Taasisi zilizokuwa zinasema mimi hata ukiwa umekaa vibaya mimi naangalia na naendelea kuhubiri. Halafu mimi sikufundishi kwamba uwe na tabia nzuri, mimi nachukua hela tu. Nikaona mimi nilizungumza hapa kipindi cha nyuma, nikaona watu kama hawanielewi elewi, lakini watu kutokana na akili nzito batili, watu wanakwenda. Yaani anachotaka yeye mtu anasema mtu huyo awe mwongo sio mwongo. Mimi nakwambia lazima uwe makini. Kuna watu wanatoka nchi zao wameferi huko, wanakuja hapa kwa ajili ya shughuli zingine. Hamtaki kutulia. Wewe kila kitu unachokiona umekaa hapa umeona. Umehangaikia kanisa hili, tumekaa huu karibu miaka katika huduma hii tumeanza karibu miaka mingapi, wengine tunazekea huko. Unashangaa vipi? Kuna siku moja niliona kwenye TV mtu anakwenda kwenye hoteli kwenda kula tu, kwenda kunywa soda, anakwenda na watu karibu 60. Hapana. Ni uharibifu huo. Mimi nakuambia ukweli, nawaeleza ukweli. Ndugu zangu, Mungu atakubariki na kukuinua, lakini tengeneza mfumo wa kuinuliwa. Usijenge chuki, tengeneza mfumo ili uinuliwe. Hizi siku 90, hizi siku 90 hizi. Na tulikuwa na baadhi ya wazee, kuna wazee tulikuwa tunakaa nao hapa, mnawakumbuka nyinyi. Nilikuja kuwaona kwenye YouTube naangalia hivi. Huyu si alikuwa mzee wangu kabisa, tena anafanya kazi nzuri tu. Lakini ule uelewa wa kugundua hii ni roho batili ni kitu kingine. Kugundua hii ni roho batili inahitaji ufunuo. Sasa kuna wachungaji pia. Kuna wachungaji nilikuwa na walea, niliwaona. Wengine wamekwenda kusimamishwa hapo. Nena wewe, mimi nataka mme. Unakwenda kusimama kwenye madhabahu ya waganga unataka mme. Wapendwa, hii madhabahu usilinganishe. Hii ni madhabahu ya Mungu. Na hii ni madhabahu ya kwako. Mungu amekuchagua wewe, Mungu akutetee. Ninatangaza kuanzia sasa, hakuna mtoto atakayechukuliwa na wachawi na waganga kwa jina la Yesu. Hakuna. Na hautapoteza mwelekeo. Hautapoteza mwelekeo. Hautapoteza mwelekeo. Na wengine walikuwa wamekwenda mbali zaidi. Walikuwa wanakuja wanakaa humu ndani. Wanasema sisi tuna ufunuo. Baada ya ibada tu akiingia kwenye mabasi, mimi natoka hapa na kwenda sehemu fulani, twende tukaone na kule. Walikuwa wanakuja hapa tunawafahamu. Yaani wanapewa hela, anakuja anakaa hapa, halafu anaiba mkoba wa watu, halafu anasema twende ukaombewe na mtumishi kule, mkoba wako utapatikana. Anafika anautupa pale, halafu anasema natangaza huu mkoba wako uliibiwa huko, utaukuta hapa. Halafu anakuambia huu hapa. Haiwezekani, huwezi kufanya movie hapa Mungu asikupige pakubwa. Huwezi kufanya movie hapa Mungu asikupige pakubwa. Mungu lazima. Mimi nakwambia hivi, kuna watu walishaibiwa simu, kuna wageni waliibiwa simu hapa maeneo yake. Hapo mtu akamwambia twende sehemu fulani ukaombewe. Alipofika, alafu baadaye amesimama akaziona simu hapo chini. Wakamwambia sawa, kanisa lako ni hili. Kilichokuja kumpata yeye mwenyewe atakaa sawa. Nimesema siku 90. Na huu ni mwezi wa kwanza kati ya siku 90. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Hizi siku 90 utashangaa mlango unatokea kwa wazazi wako, kwa wadogo zako, kwa ndugu zako, kwa baba yako na kwangu mimi. Kuna mlango utatokea siku 90. Na kazini na kwenye biashara siku 90. Wiki ile tulianza kunawa, lakini nilitangaza siku ile wiki ya leo ni wiki ya tatu. Wiki ya kwanza nilitangaza na leo nimetangaza siku 90. Nahitaji kila mtu Jumapili asimame nazo. Kuna watu wametoa ushuhuda. Kuna watu wamenieleza, baba, kuna kitu kimetokea, mimi siwezi kuzungumza. Nahitaji watu wa kupata ujasiri wa kuzungumza ushuhuda. Baba, nilikuwa nimepoteza watoto wangu. Watoto wangu wamerudi. Familia yangu imepona. Kazi yangu imepona. Lakini pia Ya kila mwaka kuzika kwenye familia yako. Kwangu nanipigia simu, baba, kuna mtu amefariki. Inashtua mioyo, inaweza kusababisha mtu anasikia taarifa una paralyze. Maana mimi nafahamu kuna watu kupitia msiba wanatengeneza CV, wanatengeneza siasa, haswa wale watu wenye chuki na roho mbaya. Hauwezi kumtengenezea mtu kitu kibaya ambacho hajafanya ili kusudi umharibie ndoa yake au umharibie kazi yake. Mungu atakupiga na wewe. Naomba watoto wangu Mungu awalinde na kuwatunza katika kazi ya mikono yenu. Ahifadhi kazi zenu na ahifadhi biashara yenu kwa jina la Yesu.